Temeke, Mbagala, je, Kawe, Kinondoni, Ilala, Segerea, Ukonga. Wewe uogopi? Watu wote wapo hapa, wewe uogopi? Ukibisha una lako jambo, kweli si kweli? Kigamboni mwasahau. Kigamboni mpo, mpo. Kigamboni Poposhari na Muba na wenyewe wako ndani ya nyumba. Je, wewe uogopi? Tukisema pwani na rejea kwa kishindo tunamaanisha kweli si kweli? Kiongozi lazima awe na sifa kuu tatu kwenye chama chetu. Moja, anayeaminika. Mbili, anayesikilizwa. Tatu, ambaye yuko tayari kuwa mstari wa mbele kuongoza wenzie. Nyinyi mmeniamini ndio maana mpo hapa, kweli si kweli? Tatu, mmenisikiliza, nimewaita mnisindikize, mmenisikiliza, mmekuja, kweli si kweli? Lakini la tatu la mwisho, mpo tayari niwaongoze mapambano ya kanda hii ya Pwani kwa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Sifa hizi tatu ndio zinazotakiwa pwani yetu kuhakikisha tunapata majimbo yote yanakuwa chini ya Chadema, kata zote chini ya Chadema, mitaa yote na vijiji na vitongoji vya kanda ya Pwani vinakuwa chini ya Chadema. Mimi jambo hili usiishie tu kuona wivu na kuumia, kwa nini Boni anaungwa mkono na watu wengi? Kazi hii ni nzito, si nyepesi. Kwa umati huu na sapoti hii, tafsiri yake mmenitanguliza mbele kwenye maandamano, kweli si kweli? Na mmenitanguliza mbele kwenye mapambano, kweli si kweli? Kwenye kazi hii mmenipeleka mbele nikashtakiwe, kweli si kweli? Kwa kazi hii nitaenda mahabusu, kweli si kweli? Kwa kazi hii nitapelekwa mahakamani, kweli si kweli? Kazi hii itafanya nifike gerezani nifungwe, kweli si kweli? Na kazi hii ikibidi naweza kukupeleka kaburini, kweli si kweli? Kwa hiyo si kazi ya kufurahia, ni kazi wenzao wanakuamini, wanakupenda. Kikubwa na wewe kusema kwa jambo hilo nimekubali nikae mbele. Kabla mwanachama wetu mwingine yoyote hajaandamana, mimi natakiwa niwe mstari wa mbele kuandamana. Kabla mstari wetu mwingine yoyote, kamanda wetu mwingine wa Chadema hajatekwa, basi mimi mwenyekiti wa kanda ndo nitekwe kwa niaba ya wanachama wengine. Hatuwezi kuwa na viongozi na kanda ambayo wanachama wanatekwa, wanapotea, tunajifungia ndani kama kuku. Lazima tuongoze mapambano ya kuwalinda wenzetu. Nje kuna hatari, nje kunaogopesha, nje kuna tisha, lakini kwa sababu mmeamua mnipe mwenyekiti wa kanda ya Pwani, nitatoka kukabiliana na hatari zote kukilinda chama chetu kwenye kanda hii. Lakini vile vile makamanda, wanachama wajue kwa sapoti hii na dalali hii njema ya umoja na mshikamano kati ya wanachama na viongozi kushikamana huku kwa umati huu, tafsiri yake mmetuma ujumbe kwamba sasa tunaanza upya, tunazika tofauti zetu zote, tunasahau tofauti zetu zote, sasa tunakuwa na mwelekeo wetu mmoja mbele. Na kwa umoja huu sioni CCM wakipita wapi. Kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, na waahidi nitakuwa sio mwenyekiti wa kujifungia ndani. Nitapiga ziara za mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji. Mwenyekiti wa kanda atakuwa mtaani, hatakuwa ofisini. Lakini hata nikishindwa sitolialia kama yule mzee. Peoples. Hawa wapiga kura wote ni viongozi ngazi ya mawilaya na mikoa ndio wanaopiga kura, kweli si kweli? Sasa hawa wamekuwa viongozi, kuna wengine wenye sifa kuliko wao, ila hao kwa wakati huu wamechaguliwa. Hali kadhalika na mimi, kama kura hazitotosha, imani yangu ndani ya chama hiki kila mtu ana sifa kuwa kiongozi kwenye kanda hii. Kwa hiyo mimi hata kama nikishindwa, sitobwatuka bwatuka kupiga kelele ovyo.
Kulia kama mbwa kwa sababu tu nimekosa nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Nitachukulia wakati wangu bado, utakapofika nitarejea. Na mimi nikishindwa siendi CCM kwa sababu ya gubu na hasira. Peoples, raha ya siasa ni kushinda na kushindwa, si ndio? Siasa hii haina tu tukio moja kwamba ukiingia kwenye siasa unashinda. Na nyinyi ni wanasiasa wakongwe, huko kwenye michakato yetu tunapigwa, tunatandikwa na tunashinda siku moja moja. Kwa hiyo ikitokea nimeteleza, jina limerudi, tumeenda, wajumbe nao wamekuwa kama wajumbe kweli, sijapita, sijawa mwenyekiti wa kanda, sitolialia wala sitoana chama. Nitasubiria wakati mwingine ukifika, nitasema naombeni tena nafasi, nitakuja na watu wengi hivi, nikikosa. Ndio siasa, ndio demokrasia. Siasa ya kuamini unafaa wewe tu ni ushamba. Unaoongoza wanawezekana wana sifa kuliko wewe. Kwani yule mzee ana elimu gani? Maana sisi tunajuana, tunafichiana siri. Yule amebahatika ameongoza watu, wana maprofesa, madaktari, wana masters, wana degree. Kama ni elimu, yule yeye ana elimu gani? Tushawahi kwenda tukamwambia tuoneshe shule uliyosoma, akashindwa kutuonesha. Ukiingia kwenye CV yake tovuti ya bunge, anaonekana alisafiri, alienda South Africa akarudi ana degree. Sekondari kasoma wapi? Hamna. Chekechea, shule ya msingi hamna. Kwa hiyo tafsiri yake ni hivi, wapo watu wengi wenye sifa kwenye chama chetu ambao na wao wanaweza wakagombea na wakashinda, sio lazima uwe wewe. Na jambo hilo pia linaweza likawa sio lazima niwe mimi. Kuna watu wenye sifa nyingi kuliko mimi, kweli si kweli? Lakini ndugu zangu, leo kwa kumalizia machache tu kwenye kazi hii, mimi niko serious, pamoja kama nilivyosema na hatari zake na vitisho vyake. Kwenye kazi hii nimejipanga, na kwenye kujipanga huku kanda yetu ni kuanzisha upya. Moja ya ahadi yangu nimesema ni kuhakikisha kila majimbo na wilaya na mikoa tunakuwa na ofisi zetu za majengo, sio za kupanga. Na hili kwangu ni jambo dogo sana. Mpaka tumalize miaka 5, sitaki kusikia ofisi ya wilaya imepanga kwenye chumba cha mtu. Tuwe na majengo yetu kuanzia Mafia mpaka Chalinze, kuanzia Chalinze, Bagamoyo mpaka Kigamboni. Hili jambo linawezekana.